Sisi tuko na CT scan hapa ambayo it's operational. Watu hawaendi tena Nakuru ama Nairobi kutafuta scanning services. Nimekuwa na patient hapa mmoja hapo dialysis, aliniambia alianza dialysis 2018 na alianza Aga Khan. Saizi anafanyia Maralal. Anasema renal unit yetu ya dialysis imeshinda hata sasa ya Aga Khan, na ameshukuru sana. Kama hakuna kitu ingine healthcare services yetu, na unajua huwezi jua hiyo kazi mpaka iwe ni wewe. Unapiga tu mdomo hii town na kupiga siasa sisi, siku ile utakuja kulala renal ndio utakuja utajua kazi imefanyika. God forbid. Lakini ile kazi tunafanya, tunashukuru sana healthcare system yetu, tunajaribu. Ile ningependa kusema, tuko na concerns of course, na CC yako hapa, nataka asimame na CEO. Tunataka tukue na madawa hospitali yetu by the end of this week, tuwe na madawa sawa, CEO? Tumekuwa na challenges last procurement ilikuwa muda ya kitambo, lakini unajua hatuwezi kuwa na excuse ya kukosa dawa, kusema procurement, kusema treasury. Hapana, tunafaa kuanza process mapema. Kama treasury ni imekuwa kisungumkuti, this afternoon tuongea na treasury tuwe na madawa by the end of this week, latest next week. Kama tuko na shida na KEMSA, kama tuko na shida ya supply ya KEMSA, tutajaribu pia meds, bora watu wetu wapate dawa. It doesn't matter mahali tumenunua. Sisi tuliwaandika nyinyi kama professionals ndio mng'ang'ane na hiyo bureaucracy ambayo inaitwa procurement, ambayo inaitwa IFMIS, ambayo inaitwa IB na ambayo inaitwa transfer of funds. Ile kitu wa mama wetu wanataka hapa ni kwamba wakifika hospitali leo na watoto hao wachanga wenye hawasikii mzuri wapate dawa. Pia tuko na challenges ya maji kwa institution, na nafikiri nashukuru sana Speaker kwa sababu part yetu ya kustrengthen healthcare provision ni kupitisha hii act, hii hospitali yetu ya Maralal Referral iwe independent, isitegemee treasury. Tuna run kama parastatal na CEO na madaktari ili mashida yote hospitali ishughulikiwe hapa, so that tusitegemee wale watu wanakaa kwa hii ofisi kubwa kubwa na hawajui uchungu ya hospitali. So hospitali inajimanage, ina plan kununua dawa mapema, inanunua maji mapema, inanunua chakula ya wagonjwa mapema. Hata sasa badala tena kununua kuni, muna graduate kutumia gas. Saa ingine ati wagonjwa hawana chakula kwa sababu hakuna kuni, tunatumia gas. Kama tumefika mahali ya kugenerate oxygen yetu hapa, tunatumia gas. Sasa mna manage kama a referral hospital for real. Tutafanya kazi pamoja. Nilisema itakuwa perfect, but wherever we have come, let us consolidate the services we have done already. Let's consolidate our efforts already and operationalize all the fronts, ili kwamba sasa ile mali si tumefikisha tuna hand over. Hiyo tu nilikuwa nataka kusema kwa sababu ya wakati. Kuna mengi yamefanyika of course, hata Baragoi na Wamba na facilities yetu yote. Ile message yangu nitasema kwa sababu ya community. Hizi services inafanywa kwa sababu ya watu wetu. Tunaomba watu wetu pia watumie services ya hospitali. Tumesema kina mama wakiwa wajawazito, kama ni antenatal care, ile mama kuja clinic mapema, unakuja clinic. Unakuja clinic. Saa hizi tunasema hiyo mambo ya mortality imereduce, lakini bado kuna kina mama wanajifungulia nyumbani. So tunataka ku encourage pia kupitia administrators wetu, kupitia chiefs na hii wazee wachanga wachanga ambayo ndio source ya pregnancy, waambie kina mama wakuje clinic kwa sababu ina improve healthcare. Kuna haja gani sisi kujenga outpatient hapa? Tumejenga smart sana, tumejenga maternity hapa smart sana. Saa hizi tunafanya healthcare coverage, tumeandika specialist wetu, tumeandika nurses, alafu wewe unakaa nyumbani ukuji clinic.
Na shida sio wewe, ni mtoto ule unazaliwa, ndio sio tena tuna target zaidi kwa sababu ya vaccination, kwa sababu ya vitamin A. Alafu wakati ya emergency ukishindwa kujifungua, saa hiyo ndio unajua kukimbia hospitali. So tunataka kuwaambia watu wetu pia, hii wazee wanakoa koa na waende hospitali wakuja wapimwe. Unakoa siku ile inakuwa TB ndio unakuja hospitali. Hii kichwa ngumu sana hii watu. Ukikohoa enda dispensary. Ukisikia mgongo inauma enda dispensary. Kwa sababu ndio sababu tuko na hizi facilities. Lakini tukikaa nyumbani mpaka iwe very complicated. Kinonda ina transform oshi nikijo meishu naaku nayieng'i. Inatoka kuwa kinonda mpaka inakuwa cancer na dispensary iko hapo. Ukienda center hapo kutafuta ile maji ya wazee, njia unapita njia na kupita dispensary unaenda town. So tunataka ku encourage pia watu wetu uptake ya health care services. Ndio sababu tunafanya hii universal, tunawapatia cover ya NHIF, hakuna malipo kwa members, and we'll try as much as possible kama county government to commit in our future budget. Tunataka kucover all households within Samburu, ili kwamba hata kwenda hospitali hakuna chochote unalipa. Sasa utablame nani kama uende hospitali? Ulipi? Umeambia hii watu walete dawa, umeleta daktari wa maana. Madaktari wote ni wa maana, lakini Kiingereza inasema specialists. Sasa yenye imebaki ni wewe kuja upimwe. Saa ingine hata si lazima ukuwe mgonjwa, unakuja hata ile inaitwa check up. Inakuja check up kwa sababu watu wetu saa ingine hawajui mambo ya blood pressure, mambo ya blood sugar, noshi naji suur. Na umoi oltung'ani jo marta daake supat kuna perot mayiolo naaya jo mara nkarraro ake. Ore pilotu nikimpimi naaku pressure. Naa ore ake pikinchori ildawai nintoki aitayu irkulie arin 10 anaa 15. Kupoito taake pooki, meeta oltung'ani oyieu nesioyo. Naa ore ake piitum sukari keima naa ejoito sipitali. Naa ore nikijoito tondorropo, ore kiyauta ildawai sipitali, ore kinyokita ayau ilkitarrini, ore kitesheta maternity, ore kitesheta outpatient, nikitesheta kliniki nikingero nurses, kore iltung'anak lang lasima peeponu sipitali, nolus intomonok nairosho. Lasima piilotu clinic amu keetae ebaiki ore entoki nikitodua kore ANC visit, antenatal first visit, kekumok iltung'anak ooponu nkata ekwe clinic. Lakini kore noshi nikijokini wou mpaka nkata e ong'uan, ketii ake iltung'anak ore ake piindip atiisho naa tenkai nikinap ake saai nanyori, ibayie clinic ina parri. Keer naaku continuous mpaka neidipakini nkera ang lomon le clinic mpaka sindano le mwisho. Sindano le mwisho. Ore sii iltung'anak lang kumok tenaa irrog, tenaa ilua, tenaa kaanini, kore taa iltung'anak likinchorita coverage e healthcare e NHIF meetae malipo te sipitali. Nilo ake abaki sipitali mikimpimi. Kore sii ino musho, komok ade ntoki nataase tene te Milimani. Mara taa ina sababu nikiteshetakita sipitali metaa keponu yiok aang'oro tene, metaa kore taa ICU ang ketii ilbarnoti otooshoki ake G3 atua ilmang'antita. Komok ine oleng. Mara ina toki kintibirakita sipitali ake abaki naa anaang sipitali naa ilkulaang iltung'anak. Kore ilbarnot oiumisa iltung'anak tena murua nataana tiatua ene te Ntioli komok oleng. Komok oleng. Teneitu abaki areu nkishu, entereu nkishu entung'ai iltau loltung'anak amu kinchipaki nkishu nikitum anaa kiyaa nkulie. Amaa iltung'ani oipanyaki oltung'ani G3 misima mogol daake inia lenkae parri ake nana, lakini ikitejo taa kore tiatua sipitali ang woyia services kinchooyo naayiare tenkaraki duake ntokitin nimikindim namara iltung'anak oong'oro aar ate. Ashe taa oleng, kayieu nikilaunch ikiata cards tene. Kore paipot nkarna nilotu aya card nikias entoki naji biometric registration, nikiyai ilkimojik kuna mremboni okulo tung'anak lang oing'areta olchatin oibor pukitum aendeleai naa te area taake kupuo keetae ake categories. Kore napar kiata apa first phase 19,000 households, iltung'anak karibu nkalifuni 94. Kore napar tenaa 4,000 households, naa nejia ake nkunari iendelea, lakini kiyieu nikintabaki iltung'anak lang pooki Insurance cover. Kora hapa ipo tunisiok. Monica Lesharkole, George Faustin Lungro, Remita Lambara,